Tunaposema kanisa, nazungumzia wewe uliyempokea Yesu.
The church. I'm talking about you who have received Jesus.
Wewe uliye na Yesu.
You who have Jesus.
Amen.
Lazima utawale.
You must rule.
Amen.
Lazima uchukue vyako.
You must take what is yours.
Ndio maana tunakuwa na mikesha inaitwa chako lazima kiwe chako.
That's what we have overnight called yours must be yours.
Ndio maana Yesu katika ulimwengu wa roho aligongomeza msalabani hati ya nini?
Ya mashtaka.
He knew there were accusations, charges,
Kulikuwa na mashtaka. Hallelujah. Na hukumu zake. Kiswahili cha kisasa kinaanza na masharti yake. Kwamba ili uwe na pesa lazima uiname kwa shetani.
its conditions. For you to have money, you must bow to Satan.
Ili ufanikiwe lazima uiname.
For you to be blessed, you must bow.
Ili lazima umsujudie.
For you must go to witches.
Lazima uende kwa waganga. Lazima uende wapi? Yesu akasema nenda zako shetani.
You must go here and there. And Jesus said, go away, Satan.
Na sisi tuliokoka tunasema nenda zako shetani.
Us who are saved, we are saying, go away, Satan.
Wote wanaoinama kwa waganga wataanguka katika jina la Yesu Kristo.
All of them who are bowing to witches, they'll fail in the name of
Amen.
Maana shetani amenyang'anywa mamlaka.
Jesus Christ. For Satan, his authority is taken away.
Amenyang'anywa nguvu zote.
All his powers were spoiled.
Amevuliwa mamlaka yote.
Amen.
He spoiled all of the authority and powers.